Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Lengo la audio hii ni kumkumbusha rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Mimi imenibidi nitoe audio hii kukukumbusha rais wetu wa Zanzibar kuwa Maalim Seif Sharif Hamad amekupa zamana, na zamana hii ambayo ni kubwa sana, ni lazima uikeep zamana hii na uitekeleze. Maalim ameondoka na hakuondoka mtupu, ameondoka na kopi ya makubaliano ya amani ya Zanzibar, na kopi hii ataenda kuieleza au kuionyesha siku ya Kiyama kama aliwaachia nchi iliyokuwa ina amani, na amani hiyo mlikubaliana wewe na yeye. Kutokana Maalim ameisha fariki, ni tabu kwako wewe kuuvunja mkataba wa amani kwa sababu yule uliokubaliana naye hayupo tena duniani. Kwa hiyo ni wajibu wako kuiendeleza amani ile katika hali yoyote, hali ngumu au hali rahisi. Hutakiwi upate influence kutoka sehemu yoyote, influence ambayo inaweza ikakupelekea wewe ukashindwa kutekeleza yale makubaliano mlokubaliana na Maalim Seif. Maalim Seif alikuamini sana kwa sababu ulimuhakikishia kama utatekeleza amani. Mimi tokea mwanzo, kitendo cha Maalim Seif kuungana na wewe kuwa ni makamo ilinijia fikra kama Maalim Seif hana muda tena ya utawala wake au maisha yake ya duniani, kwa sababu niliangalia history na ndio ikanipa majonzi siku alioungana na wewe. Niliangalia kama Maalim Seif alipokuwa ni waziri mkuu katika utawala wa baba yako, alifanya mambo makubwa sana katika kuiletea maendeleo Zanzibar. Lakini tokea wakati huo, baada ya kumaliza muda na baba yako, ikaanza mitihani na migogoro ya kisiasa. Lakini bahati mzuri ukaja ukatawala wewe mtoto wa Mwinyi, na vile vile ikaja ikawa Maalim Seif ni makamu wako. Nikajua na ikanijia hisia nikasema kama Maalim anafunga daftari la siasa Zanzibar, na sijui kama Maalim ana muda mrefu wa kuishi duniani. Ile fikra yangu ilonijia na majonzi siku aloungana na wewe, na kumbe imekuwa ni kweli, pengine zile zilikuwa ni njozi. Maalim alijenga matumaini, lakini matumaini yale vile vile alikujengea wewe, akakuachia nchi iliyokuwa na utulivu, akakujengea mapenzi kwa Wazanzibari, mapenzi ambayo hata wewe mwenyewe hukutegemea kama ungeliyapata. Amekufanya upendwe sana na uheshimiwe. Amekufanya wewe ukawa ni mfalme wa Zanzibar. Kwa hiyo ni lazima umuenzi na uenzi yale ambayo nyinyi mlikubaliana. Sisi sote tunakupenda na tunakupenda kwa sababu ulimpenda kiongozi wetu na ulimuonesha heshima, na utakapoendelea ukawatekelezea Wazanzibari kile wanachokitaka, basi nina uhakika Wazanzibari watakupenda na wewe utaacha history kama alivyoacha history Maalim Seif. Dr. Mwinyi, mimi nakukumbusha kuwa Maalim Seif alizulumiwa kwa miaka yote katika serikali ya Mapinduzi. Miaka mingi Maalim Seif ilikuwa anaamini anashinda, lakini alikuwa hapewi haki yake. Pamoja na hivyo, aliendelea katika kutafuta amani ya Zanzibar na hakuwa na kinyongo. Na hata katika uchaguzi huu Maalim Seif alidhalilishwa mpaka akakamatwa, akawekwa kizuizini, na hali ya kuwa yeye ni mwanasiasa aliyokuwa katumikia katika serikali ya Zanzibar. Jussa akavunjwa mguu kwa kutetea haki yake. Mazrui akakamatwa na akapigwa vibaya sana. Ameri Sheikh Ameri akadhalilishwa, akaumizwa na alikufa, na hali ya kuwa anajua kama anakufa alipokuwa anasema buriani, lakini alitamka maneno ya shahada ambao vile vile hao aliondoka kama yeye ni shahidi, kama Zanzibar ilizuka dhulma katika utawala wako ili wewe uwe ni rais. Lakini pamoja na hayo, mapenzi uliyoonyesha Zanzibar, umoja uliouleta Zanzibar, Wazanzibari nategemea wengi wamekusamehe. Wazanzibari wamekuhalalishia kiti ulichokaa, nategemea wengi wao, hata wale waliokuwa wana machungu, lakini naamini mimi kiti ulichokaa wengi wamekuhalalishia kwa sababu umeonesha au umewaonesha dalili kama utawafanyia kile walichokuwa wakitafuta miaka yote. Kwa hiyo tunakuomba kama uyatekeleze yale uliokubaliana na Maalim Seif, tunakuomba uyatekeleze, hata itakapokuwa kuna nguvu gani kutoka sehemu nyingine ya kukuzuia wewe usiyatekeleze, basi uyatekeleze, kwa sababu ndio itakukujengea wewe akhera yako, na ndio kitu ulichokuwa unatakiwa ukiangalie. Kama Maalim Seif ameondoka duniani bila ya kutegemea, hata wewe unaweza kuondoka duniani bila ya kutegemea. Lakini Maalim Seif ameacha jina Zanzibar. Kila mtu anamsema Maalim Seif kwa wema, na wewe unahitaji kusemwa kwa wema kama itatokezea kuondoka kama alivyoondoka mwenzako, kutokana huna uhakika kama na wewe unaweza ukaishi. Maalim Seif kaondoka wakati ambayo Zanzibar ishatulia, na inawezekana Mwenyezi Mungu kamuondoa kutokana misheni yake ile aliyokuwa siku zote ana dream tayari kashaimaliza, amekuachia wewe sasa uitekeleze. Na kuitekeleza misheni ile ya kuhakikishia amani Zanzibar na maendeleo inategemea uwanaume wa mtu, kutokana ni kazi ngumu sana na inahitaji mtu awe ni rijali wa uhakika ili atekeleze, kwa sababu masala haya maendeleo ya Zanzibar yana nguvu sana katika upande wa kisiasa, na hii hata watu wanaita, hii inaitwa resistance. Resistance maana yake inawezekana wewe ukataka kufanya kitu likawa kuna force nyingine ina apply sehemu nyingine kuzuia wewe usifike, au tunaweza kuita kwa upande nyingine ni friction force. Sasa itakapokuwa kuna force mbili zina apply sehemu moja na force moja ina nguvu zaidi kuliko ni mwenzake, basi inawezekana force ile ya positive ikaipushi force ya negative na ukashindwa kufika kile unachotaka. Lakini itakapokuwa force ya negative ina nguvu zaidi kuipushi force ya positive, inawezekana negative ikaenda kwenye positive, ambao ndio kitu tulichokuwa tunakihitaji sisi. Wewe una force ya wananchi, una force ya imani. Usikubali force ya kisiasa ikashindwa, force ya kisiasa ikawa na nguvu zaidi kuliko ni force ya imani na force ya uzalendo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo tunakuomba utekeleze majukumu yako, kuyatekeleza yale Maalim Seif aliyokuachia, nayo ni kuwatengenezea matumaini Wazanzibari, hata kama kutekeleza hilo inawezekana likakupelekea wewe ukapoteza uhai wako, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi. Mwenyezi Mungu alitolea mfano wa wanaume akasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru wama badalu tabdila. Hakika katika waumini kuna wanaume wa kweli kweli.
Kuna wanaume wa kweli kweli ambao waliyatekeleza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama watatekeleza. Kuna wengine walipoteza maisha yao katika kutekeleza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu, na kuna wengine wako katika kusubiri huko kupoteza maisha kwa ajili ya kutekeleza yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu. Wama badalu tabdila, na wala hawakubadilisha yale walioahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu, walomwahidi Mwenyezi Mungu hawakuwabadilisha. Wewe umemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta amani Zanzibar na maendeleo na umoja, na uliwaahidi ahadi hiyo uliitekeleza, uliitoa mbele ya mtu ambaye tayari Mwenyezi Mungu kashamchukua kama ni ushahidi siku utakayokwenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema liyajzi Allahu sadiqina bisidiqihim wa yu'adhiba almunafiqina, ili apate kuwalipa wale wa kweli kwa ukweli wao na awaadhibu wanafiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupa dhamana kubwa sana, anakupima kukuangalia kama wewe ni rijali wa kweli kweli, basi utatekeleza yale uliomuahidi Mwenyezi Mungu. Na moja katika mambo makubwa anayo mtu anatakiwa atekeleze ni kuwaunganisha watu, kufanya watu wakawa kitu kimoja, ukatengeneza mapenzi ya watu waliokuwa katika nchi yako, au ukawatekeleze, ukafanya uadilifu, ukaondoa dhulma. Kwa hiyo mimi nakunasihi kuwatekeleza yale mlokubaliana Maalim Seif, hata kama itakupelekea wewe kupoteza maisha yako au kupoteza cheo chako, usije ukarudi nyuma. Hii ni nasaha yangu. Sote tunakupenda na Wazanzibari wengi wamesafisha nyoyo zao kwako wewe, na yote ni kwa sababu Maalim Seif amewambia watu kuwa wasafishe, na Maalim Seif mwenyewe amekuamini na sisi tunakuamini. Angalia Maalim Seif vipi alikuwa anapendwa na watu. Pengine ilikuwa nyinyi hamujui mapenzi ya Maalim Seif kwa watu, lakini mmeyaona mapenzi ya Maalim Seif kwa watu katika mazishi yake. Ile ni darsa kwa wale waliokuwa wakimchukia Maalim Seif. Imeonesha uadilifu wa Maalim Seif kwa wananchi wake. Sasa vipi wa usitekeleze haki hile ambayo wewe umeachiwa? Tunakuomba tekeleza yale mlokubaliana, kwa sababu yule uliokubaliana naye hayupo tena duniani, kashaondoka na kopi ya makubaliano yale, na siku ya Kiyama ataenda kueleza kama nyinyi mlikubaliana kitu fulani, kama umekitekeleza okay, kama hukutekeleza basi utaenda kujibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.